Anzia hapo jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Kabla ya uchaguzi nilipigiwa simu kuambiwa mgombea urais wangu anitaki. Hayo ni maneno yaliyosemwa na aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Singida Kaskazini kupitia chama cha Chadema Lazaro Nyalandu. Amesema kabla ya uchaguzi alipigiwa simu na watu kumjulisha mgombea urais wake hamtaki kwa sababu alitaka kumkosesha kugombea urais wakiwa Dar es Salaam. Ameendelea kusema Nyalandu, kuna mitihani ilitokea kwenye uchaguzi, kulikuwa na chaguzi za aina mbili. Moja ni kupigiwa kura kwenye kamati kisha kwenye baraza kuu. Kwenye kamati kuu nilipata 100%. Kilichotokea viongozi wakasema Nyalandu asije akawa kama Edward Lowassa. Ameendelea kusema Nyalandu, nilipokwenda nchi ya ugenini Chadema, wimbo ulikuwa uimbiki kwa maana nilikuwa naangalia matukio. Ilipotokea rais anaumwa, kuna baadhi ya viongozi walijitokeza wakasema huyu afai aondoke, tufurahi. Ilikuwa inanikwaza kupita kiasi. Hayo ni maneno ya Nyalandu akisema kabla ya uchaguzi nilipigiwa simu kuambiwa mgombea urais wangu hanitaki. Huko jijini Dodoma ni marufuku shule kuwadai cheti wanaoanza darasa la kwanza. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema ni marufuku shule kudai cheti cha awali kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza. Akiwa bungeni Dodoma leo amesema bado hatujafanya vizuri katika kuongeza access kwa watoto kuanza elimu ya awali. Kwa hiyo haileti mantiki kusema kila mtoto anayeanza darasa la kwanza awe na certificate ya awali. Amesema wanaodai cheti cha elimu ya awali wanakwenda kinyume na maelekezo ya miongozo ya serikali. Hiyo ni kauli ya Waziri Ummy Mwalimu. Anasema ni marufuku shule kuwadai cheti wanaoanza darasa la kwanza. Na huko Dar es Salaam, jukumu la kulinda uhuru wa vyombo vya habari sio la serikali pekee. Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, Tanzania itahakikisha inalinda uhuru wa vyombo hivyo. Hata hivyo, amesisitiza jukumu la kuweka maslahi ya taifa mbele kama ambavyo tasnia nyingine zimekuwa zikifanya. Alitaka jamii kutambua jukumu la kulinda uhuru wa vyombo vya habari sio la serikali pekee bali la wadau wote. Maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari yanafanyika jijini Arusha, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa. Ni taarifa hiyo ikisema jukumu la kulinda uhuru wa vyombo vya habari sio la serikali pekee. Tukibaki hapo hapo katika uhuru wa vyombo vya habari, LSF kupata taarifa ni haki ya msingi ya kila mtu. Mkurugenzi wa shirika la Legal Service Facility LSF Lulu Ng'wanakilala amesema ili kuwa na jamii yenye maendeleo nyanja zote ni muhimu kuwa na taarifa sahihi zinazokuwezesha wananchi kufanya maamuzi sahihi. Amesema hayo leo katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari ambapo kilele chake kinafanyika huko jijini Arusha. Ameeleza, tunapoadhimisha siku hii ya uhuru wa habari, napenda kusisitiza kuwa kupata taarifa ni haki ya msingi ya kila mtu. Ni taarifa nyingine kutoka LSF, kupata taarifa ni haki ya msingi ya kila mtu. Tukibaki hapo katika kuadhimisha uhuru wa habari, Mwakabibi amekuwa akikamata waandishi, tunapongeza hatua zilizochukuliwa. Mwenyekiti wa jukwaa la wanahariri Deodatus Balile amesema aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke Lusabilo Mwakabibi amekuwa akikamata waandishi na kuwaweka ndani na wanapongeza serikali kwa kuchukua hatua ya kumsimamisha kupisha uchunguzi. Amesema hayo kuwa na wimbi la watendaji wa serikali na baadhi ya askari kuwanyang'anya wanahabari vitendea kazi na kuwashikilia bila sababu za msingi, na wamekemea matukio hayo kama wanahabari. Ni taarifa kutoka TEF. Mwakabibi amekuwa akikamata waandishi, tunapongeza hatua zilizochukuliwa na serikali. Uhuru wa habari Tanzania imeshuka nafasi ya 53 ndani ya miaka 4. Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri TEF Deodatus Balile amesema Tanzania imeshuka nafasi ya 53 ndani ya miaka 4 katika orodha ya duniani.
Uhuru wa habari ni jambo hilo linapaswa kuangaliwa kwa kina. Balile ameendelea kusema wanampongeza wazi Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alifungulia vyombo vya habari katika hotuba yake Aprili 6 mwaka 2021. Hata hivyo amesema tunasikitika kuwa baada ya muda mfupi agizo hili pana litatolewa tafsiri finyu na baadhi ya watendaji wa serikali. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Uhuru wa habari Tanzania imeshuka nafasi ya 53 ndani ya miaka 4. Huko Dar es Salaam, Anders Sjöberg, balozi wa Sweden nchini Tanzania, kwa sasa iko nafasi ya 124 kati ya 180 katika orodha ya dunia ya uhuru wa habari. Licha ya hivyo, tunapongeza matamko ya hivi karibuni kuruhusu uhuru wa kujielekeza na pia mtandao wa Twitter kuweka kupambana na VPN. Ingawa nchi yetu ya Sweden iko katika nafasi ya juu kwenye orodha ya uhuru wa habari, lakini pia ina changamoto mbalimbali kama vitisho kwa wanahabari hususan wanawake. Ni taarifa hiyo kutoka kwa balozi wa Sweden Anders Sjöberg, anakitamka kwamba Tanzania kwa sasa iko nafasi ya 124 kati ya 180. Taarifa nyingine kutoka huko UNESCO, uhuru wa habari ni msingi wa demokrasia. Mkuu wa UNESCO Tanzania Tilo Dos Santos amesema uhuru wa habari ndiyo msingi wa demokrasia ya kweli na kufikia jamii yenye amani na haki. Ameendelea kusema hayo, wamechagua maeneo matano muhimu ya mjadala kwa manufaa ya Tanzania ambayo ni uhuru wa kujitegemea kwa vyombo vya habari, maendeleo ya rasilimali watu na uwezeshaji wa wanawake kwenye vyombo vya habari. Mengine ni mazingira ya kisheria na hali ya utendaji kazi, ulinzi na usalama wa wanahabari na uelewa wa vyombo vya habari na taarifa pamoja na teknolojia ya kidijitali. Hiyo ni taarifa kutoka huko UNESCO. Uhuru wa habari ni msingi wa demokrasia. Na huko nchini Nigeria yapiga marufuku wasafiri kutoka India, Brazil na Uturuki. Kamati ya Rais ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Nigeria imepiga marufuku wasafiri wanaoingia kutoka India, Brazil na Uturuki kutokana na kuongezeka kwa maambukizi katika mataifa yao. Taarifa inasema watu wenye hati ya kusafiria zisizo za Nigeria na wasiokuwa wakazi wa taifa hilo waliozuru mataifa yaliyotajwa katika kipindi cha siku 14 kabla ya kwenda Nigeria watanyimwa ruhusa ya kuingia nchini humo kuanzia Mei 4. Nigeria imerekodi visa vya maambukizi 165,153 na vifo 2063. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria yapiga marufuku wasafiri kutoka India, Brazil na Uturuki. Na katika michezo na burudani, timu ya Inter Milan yatawazwa kuwa bingwa wa Serie A. Inter Milan imeshinda kombe la ligi kuu soka nchini Italia Serie A baada ya miaka 11 kufuatia Sassuolo kutoka sare ya goli 1-1 na Atalanta iliyo katika nafasi ya pili. Inter Milan iliyopo nchini ya aliyekuwa kocha wa Chelsea Antonio Conte ipo katika nafasi ya kwanza kwenye ligi hiyo ikiwa na uongozi wa tofauti tofauti alama 13 huku ikiwa imebakiwa na mchezo minne mkononi. Ushindi huu tangu ishinde taji hilo mwaka 2009 2010 chini ya kocha Jose Mourinho umemaliza utawala wa miaka 9 wa Juventus kushinda taji hilo la Serie A. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia, timu ya Inter Milan yatawazwa kuwa bingwa wa Serie A, ligi kuu ya nchini Italia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.